Link wewe.
Eh.
Tunasema ati dunia ati ina favor maboys. Aje.
Ah, nilikuwa nimeenda kutoa hiyo statement.
Eh.
Sasa Kumbe
Hiyo ndio ilikuwa statement yako. Eh, ati kumbe.
Dunia umesema it's easy for boys.
Nikakumbuka boy child. Nikakumbuka boy child, but what I was saying is mi siwezi mind like either kwe maboy ama madem itakuwa sawa, but I'd prefer nipate watoto maboy. Eh.
Reason Boys.
Or reason.
Eh.
Reason, I feel with boys it's emotionally it's haiko complicated.
Easier tena.
Eh, like for madem kwa raise up, wakifika point ingine ya dole wanaanza kuona hadi tu ukiwa raise up. Okay, sasa iko na shida na makila na watu.
Sasa umeanza kuwa emotional, umeanza kuwa emotional.
Okay, but the thing is
Tulia. Ni ngumu tu.
ni ngumu tu. Like na feel with watu wa boys itakuwa like
Ngumu aje. Unaona itakuwa rahisi.
bibi, mtoto tu ni mtoto.
Mtoto ni mtoto, unaona umerudi.
Hata mambo mingi.
Umeanza mambo mingi ati hapa the world is easier for boys.
Mtoto ni mtoto. Juu kwa hii side ingine kwa maboy kichwa ngumu.
Kwanza upate ni kichwa ngumu kabisa.
Eh, kwa madem emotions, so either way Mungu mtoto mwenye Mungu atanibariki naye nitafurahia.
Mungu leta.
Wenye si mwenye.
Wenye, eh.
Eh, hapo kwa wengi.
Ni mmoja at least.
Wenye.
Wa 10 achevu nasema wa tisa.
Wewe umesikia unapata 10 wewe.
Ah, we wawili wawili ama mmoja.
Sasa mimi niko nasema, wewe unasema unataka watu wawili. So ni after tu watu wawili sasa ni kazi tu. Hakuna nini? Hakuna sex.
Obviously si kuna sex for enjoyment.
Na sasa kwa hiyo process upata mtoi.
Sasa hapo si nitakuwa nime
Anasema enda kukata vitu.
Eh, unakata.
Eh, kuch, kuch, kuch.
Huyu ni mtu mbaya.
Unakata ya nini?
Eh.
Mbona unakataga unapata wife bado unapata ball.
Si ni hivyo. Mimi nishapata watoto wangu.
Unajua ukikata mizizi hata mti haiwezi mea.
Inaweza.
Inaenda hivyo.
Vasectomy haiworking hivyo. Vasectomy tu ina cut the tube that
Inatoa sperms.
inatoa sperms. The sperms zenyewe, not semen. So bado unaweza unaweza ejaculate, uta feel the same feelings, bado utarausha.
So kumaanisha bado unarausha. Una ejaculate.
Eh.
Na ejaculate na imefungwa. Yes.
Lakini ni decision nyingine mbaya sana.
As in hizo, si unaona hizo
Ati kuna
Pipes.
mbegu,
anasema ati kuna tube.
Pipes ama mbegu.
ni pipes ndo zinakatwa zenye ndo zinapitisha sperms, but semen bado iko.
Ehe. Ehe. Na ejaculation inakuja aje?
Semen bado iko.
Aje?
Eh?
Anasema ati ni place different, zinakuja zina mix hapo mbele.
Si hivyo ndo inakuanga, eh.
I don't it is today that I discovered I don't know myself.
Umse unajua amestudy hiyo kitu.
No, I read an article ilikuwa inasema vasectomy doesn't affect your sex drive ama ejaculation or anything. It doesn't affect that.
So kumaanisha mzee everything inarausha lakini
Hiyo ni crazy.
And actually kuna watu even after vasectomy they wanaweza pata watoi.
blank shots.
Ask me how.
How?
How?
Mbona unajiuliza?
Eh, bana.
Wacha tukuulize.
Sijui mbona watu.
Kana haraka.
So unaweza pata kuna sperm zilibaki kwa tube. So as the semen inakuja iki ejaculate ina collect.
Mbona unafanya hivi?
Eh.
Kwani unajua hiyo chuo?
Nataka kuexplain.
Kwani ni daktari?
Explain.
Eh, yaani kama uko scientifically ndani unajua tu hiyo njia inapitaga.
Next. Tulieni. Tulieni. Tulieni na explain. As in hizo semen inapitia na hizo sperms, so sperms bado zinaishi kwa hiyo semen juu semen ndo ina preserve hizo nini, that is ikitoka to a different body, so bado unapata maybe hizo sperm ziko. So we unasema uko na confident ushafanya vasectomy, umeenda umetake maybe your wife nini nini, anapata ball, unaanza aya. So hivyo ndo inakuanga tu, like bado kulikuwa na hizo residue za sperms, so hizo ndo zina fertilize.
So hata hakuna haja ya vasectomy.
But vasectomy ilisha happen. That is hiyo ina happen I think window period ya 1 week to 2 weeks.
Wakati umeshafanyiwa tu hivi, umeenda home, umepepeta jiko, inawaka tena.
Eh. Eh. Inawaka.
TX mbaya.
Ah. Lakini mi naona hiyo ni kama procedure ingine ni extreme sana.
So unaweza fanyaje?
Kwani ni necessary? Ni lazima?
Sio lazima, but if you don't want more kids, yeah, you just do that.
Unapata watoi, wacha mambo mob. Pata watoi.
Una support?
Leo ni kubaya. Leo ni kubaya.
Hakuna support system.
Ati na wewe una support hii?
Nilikuwa nadhani wewe ndio support system.
Acha tusikie vile anasema. Jumike inajua watoi kama wanakaa wacha wakama. Na wasi wa kitambo ndio wako wanaogopanga watoi na wanga wana raise tu.
Kitambo wako
As much as wanakuja tu watoto wengi.
Let me tell you. Let me tell you mbona wa kitambo hawa, because men, it's easier for us to get kids.
let us tell us.
Yeah,
Sisi aje sasa?
Not easy.
it is easy.
Si easy juu lazima utafute wife.
Ni kutx after umeshapata wife, logistics zote, it's easier for you because wetu ni kumwaga mabone marrow hapo.
Yes, nimekwambia si rahisi.
Sasa umesema mtu wa bone marrow.
Alafu job imeisha. Maybe the extreme yenye unaweza enda ni kutafuta do.
Atutoe kwa semen huko tena kwa bone marrow.
The extreme yenye unaweza enda ni kutafuta pesa, vitu kama hizo. Lakini for ladies, pregnancy really takes a toll on their bodies, yeah, because hapo the human is being formed inside them. So hapo nika energy huyo dame inaenda kwa ku create that new life. Ndio maana unapatanga madem mostly wakishazaa, unapatanga wanaanza kupoteza nywele, wana grow baby fat, maybe pia akifanyiwa CS pia, that's another thing. Maybe kama ni natural birth pia kuna kuanga na hizo tear na vitu kama hizo. So it takes more toll on their body than, na pia hormone wise, wakipata imbalance of hormones anaweza anza kupata depression, vitu kama hizo.
Sasa ndio unasema wewe unatupeleka huko mbali na wale wenye wanataka watu wengi.
Unatupeleka deep wewe.
Yeah,
I was supposed to report here last week, but when I suppose, but I don't know.
yes.
But I'll keep in touch with you.
Okay, all right.
Hmm?
Yeah.
Wale mademu wenye sasa wanataka watu wengi utasema aje?
Au maybe they're okay with that.
Maybe.
Juu unajua wewe point yako unasema niko unawahurumia na kuna wenye sasa wanataka watu wengi.
Yeah.
Unatupeleka ndani sana, unatupeleka deep sana.
Sihurumii, but that's the reality of pregnancies, childbirth, even ndo tu yukuwa like it will take a toll.
As in hivyo tu ndio hukuwa.
Ndo maana unaweza pata dem, huu ni dem akishapata mtoi ana transform like physically, unaona huu ni sasa ni mama.
Lakini sina ni ile tu juu ana create msee mwingine ndio maana ana change hivyo. Lakini akikaa 2 years anataka kurudi.
Anarudi.
Unless ulale, ukilala hautarudi.
Eh, nini?
So unafaa kwenda gym.
Unapiga zoezi unarudi tu vile ulikuwa.
Ujeona mdem.
Hizo baby fat, baby fat ndio zinafanyanga mtu ana change.
Ujeona mdem anakaa fiti hivi hadi unadhania ni single, yani hajaipata mtoi. Ndio baadaye after mmedate hivi ndio unapata ati kumbe anakuwa na mtoi ameraise huko mahali.
I think
Wakirudisha wanairudishaga hadi sasa anakaa fiti kabisa.
Una mbaya.
also maybe ni the lucky few mwenye ako na metabolism high ya kulose hiyo baby fat, but kuna wenye pregnancy inawachange hadi I think kaushaicheki kuna mademu wanakonga wasupu sana, hey, warembo, wakishapata ball anachange, anakuwa mtu different, yani alikuwa brown
Ina change.
Baidha
anakuwa black, anaanza kupata mapimple,
Mapua inakuwa kubwa.
kuna picha fulani niliona TikTok, huyu mdem alikuwa anakaa fiti akiwa kama hajapata mtoi.
Mapua ikakuwa kubwa.
Mapua ni afura,
Alafu sasa akaeka yeye akakuwa
eh.
Mbele mnyang'anya mapua.
anakaa
Like mapua inakuwa bigi, shavu.
alimove kutoka kwa dewa kwa nyanga.
Alafu sasa after that, maybe after pregnancy inaweza die down, lakini hata bounce back to venye alikuwa, yeah. So pia ni factor ingine ya consider if you want to have nine kids kama hawa say, you should consider that.
Ne, lazima.
Unaweza kuwa na 9 kids na bado una wewe club huko umetesa mbaya.
Mimi kuna madem nimeona wako na watoi tuseme wangapi? Hata si wengi, watoi wanne. Na huyu mdem akitembea hapa hivi unafikiria ni single, hata hana hata mtoi.
Bana.
So maybe for yeah, them they have good bodies, metabolism yake iko sawa, nika tuseme
Ama hiyo nini haikumuaffect.
Nini hiyo?
Si hiyo pregnancy.
Ni affect mtoi.
Nasema like, hizo changes.
Buda.
Yeah.
Oh.
Ni the same way pia kuna mademu wakipata ball wanakuwa wasupu zaidi like wanaanza kuglow, nini, features zinaanza kuwa kubwa kubwa.
sana,
Sawa, ndio wenye wanataka watu wengi ama?
Sijui,
But mi naonanga kuna difference. Unaona kama unazaa kijana na msichana, kuna very different changes kwa mwili. Unapata kama ni dem, unaweza pata amekuharibu like hivyo skin.
Sira tukusikii.
Unajua
Hapo itabidi.
Ndio.
Lakini si kila mtu ana change.
Yeah, sio kila.
Ati sasa yeye amesema ati ina depend na ni mtu mgani.
Eh, je.
Kama ni boy,
Ya kijana unajua tu ni obvious.
Lazima mdemu aharibike.
Eh, ah, ah.
Anone.
Ya kijana, msichana sasa anakaa vizuri.
Anakaa vizuri. Lakini kama ni mdemu Anamharibu.
Anamharibu. Anachukua urembo yote.
Lakini sasa si kwa kila mtu.
Hiyo mmefocus tu na wale wenye nawaharibikia.
Mara watoto wa tisa, mara sijui kunona, sijui baby fat.
No, but okay. Ni venye tu maumbile ni different, bodies ni different. Katu venye unaweza pata
For girls wanakuanga na different hormones. Yenye mimi niko nayo si yenye mwenye rafiki yangu ako nayo.
Na kwa nini wasee wakikuwa kwa relationship wanaanza kunona? Kwanza boys ananona, anaanza kuwa na kitambi.
Si maybe
Nini wange na happen?
Hiyo nayo ina depend. Juu kuna wengine wakikuwa kwa relationship boys sana Konda mbaya.
Anaanza kukonda. Kuti anavuta fegi. Ama
But mimi
Either ways, unaona?
naweza sema hapo like hapo I think ina depend na situation. Unajua for us guys, I think tukifika age ya 34 35, metabolism inaenda low. So na by that time unapata most guys washa marry nini nini, alafu isitoshe wako kwa hao wanalishwa vizuri na maybe na wife, na hapo maybe ashapata gari because now they are a family person, so hizo logistics zote zina contribute to
Sasa wana gari wanatembea lakini wamenona mbaya.
Amenona mbaya.
Wewe jua. Maybe ukipata wife mwenye anakupenda poa ama anakulisha vizuri. Ndio kuna wife mwenyewe yani anakuchukua kama wewe tu, yani ndiye aliangukia, yani anataka kuweke kabisa. Ndio kama unaona saa zingine TikTok unapataga kuna madem sana wanajamii ama wanajirekodi wakisema huyu bwana yangu siwahi kupata naye. Ndiye anajua kwa msee wake ndiye anamtekea, yani yeye ni kama kila kitu kwake. Msee lazima preference yake ama aeke mtu wake number 1. Kisa wengine
Ingine tunaweza sema ni conspiracy. Maybe ni wife anadisha msee mafuta mob.
Conspiracy gani? Anajaza.
Nenda sicheze nje. Sema wewe ni wangu.
Labda.
Nandi anasema aje? Kwa nini wananonanga? Mimi naonanga wasee wengi. Msee alikuwa boys alikuwa fiti. Anakuja anaona kitambi.
Akioa
Kuna hizi machicks zinakuwa hivi kubwa.
Kioa tu kiasi hizi.
Kuna hizi malines hapa nyuma. Yo.
Lakini hizo line za gari, hizo lazima za gari. So
Ama ni venye boy akiwa peke yake anakuwa ameteseka, hakuli sana.
Eh, unaona sasa hivi anampikia.
Sasa unapata sawa hivi. Daily.
Kwa hivyo ni food tu.
Unakaa mimi nikienda mtaa nakula tu na kunywa tu chai na lala.
Ne, chai na mkate.
Sasa unapata wife
Unapita hivi kwa mlango kiplate.
Amekuandalia breakfast.
Unapata.
But ni
Alafu wewe kama unapika tu baby vile vitu tu kawaida kawaida.
Mchele na ugali.
Ni mjue mkifika miaka 34 kama mimi.
Unapata kitambi.
Nyinyi bado ni wachanga.
Mbona
Uko nayo?
Mimi naendanga gym.
Kudu?
Nisipate kitambi.
Unajua unaweza kuwa kwenda gym tu kuangalia kama.
Nahepa kitambi wallahi. Kai we.
Na mbona pia girls wanasemanga like ukinona wanasema sasa mwenye uko na yeye sijui nini.
Madem.
Sasa unaona pia dem pia akipata home sehemu mwenyewe. Nyinyi wote mnapika tu kwa nyumba mnakula jua. Wewe hauna hizo ma stress mingi. I think unajua kuna ma stress za relationship. Wewe una cheat oh kidogo wewe oh. But sasa unapata tu ile hata mjibizani sana, mjibizani sana.
Mafuraha tu. Ma smiles.
You have good sex, you eat healthy. Unanona.
Haya, na kuna hii ingine ya hii topic sijui kama tumeiongelelea, hii yenye umemarry alafu sasa ndo unaanza
Nimekonda sana.
Kuchaguliwa mabeste nini. Unaanza kuchange hata kama kuna place ulikuwa unaendanga unaacha kuenda. Mimi nimekuwa na macustomer nimelose wenye nilikuwa na shave time alimari. Akaambiwa ni kama hata aliambiwa hiyo barber shop usiendange huko.
Atakuharibu.
Huyo kijana anakonga ameoa. Bana, usiende.
Najua atakupatia advice mbaya, wewe achana naye.
So kunaendanga aje? Sijaielewa poa.
Okay, mimi siko kwa marriage. So siwezi jua, but kenye najua hapo mi siwezi kubali. Siwezi kubali mtu ani unless maybe they give me a good reason na niambie the reason why nakwambia usiende huko ni juu nilidiscover Vina kunywa hivi poa, ana Vina ananichukia, so ataanza kuongelesha kuambia vitu vibaya juu yangu ama vitu kama hizo. Give me a good valid reason why you don't want me to go there, not just because you want to control me ama ndo feel satisfaction ya ati yes, nimekuweka hapa, so kenye nakwambia utafuata tu. So me I think hapo ndo naweza draw line tu.
Na mimi najua tu huyu anaongea saa hii akipata mtu.
Anaharibika. Huyu kwanza huyu ni mbaya.
Unanijua?
Yake.
Unanijua?
Mbaya sana. Yake itakuwa.
Unanijua?
Huyu anatishiaga tu hapa.
Hadi working style ina change.
Cheki, acha niwaambie.
Anapata ile walking style.
Acha niwaambie kitu. Me, there's something about myself. I'm usually amazed by myself. Ikifika hizo situations, hata sijuangi voice yangu inatokea wapi. Juu najipatanga tu nimeongea, nimesema ewe mi sitaki story ama vitu kama hizo. I think ni kitu nimecome to as an adult. Kitambo ndo maybe ningekuwa like, ah, okay sawa. Lakini siku hizi kuna ka voice tu inakujanga ninatoka tu. Hadi hata tu nikipata na strangers ama nipate msee amekanyaga line yangu, napata tu news.
Mbwa. Mbwa, malaya. Mbwa.
Ah, no. Okay.
Lakini ukipata mama ndio tutajua.
Acha upate. Unajua sasa yuko kwa streets. Unaona kwa streets na maana hiyo.
Sasa yeye anaweza wapasha mbaya. Hujaiona mimi nimecheki wasee wengi wenyewe wako kama wewe. Yule ati yeye huwezi niambia kitu nini nini. Lakini sasa unapataga mama fulani anakupenda design hadi sauti yako sasa inarudi chini.
Anakuharibu.
So kwa hiyo nyumba hata si unatoa sauti. Iweko tu hapa.
In the words of Alicia Keys na Usher Raymond, there's always that one person.
Walisema aje? Always. Atakuja
There's always that one person.
Unakuja ati unapenda kwenda gym. Unaona kama wewe unapenda kwenda gym.
Avoid those
Unapata mwingine anakupikia hadi hiyo gym unaisahau. Sasa inabaki tu kitambi.
Hiyo chuma, Hizo chuma zinainua kitanda.
Na ulikuwa umewakia hadi.
Neno inaweka kwa kitanda nisianguke.
Zama kitanda unaona vile watu walikuwa wanaekanga tule tumkebe.
Sio hivyo bana. Kijana anajisukuma anaenda gym kukipita alafu unakuja unampikia mama yai huko tu. Ah, kabisa ukipata mtu anakupenda vizuri, lazima unaona.
Na kwanga bad. Hakuna otherwise.
No, mi goal yangu ni kukua kama anaitwaje? Horace wa Beauty in Black.
Horace ni nani?
Horace.
Amujana wa Beauty in Black.
Hatujaona.
Lakini mimi
Huyu msee ni mzee lakini anakaa fit. Mimi nataka kukaa hivyo.
Na mimi nataka kuwa kama nani?